Hivi unazijua habari za Salum Abdallah Yazidu Sai, mwanamuziki aliyechanganya vionjo vya Kicuba katika muziki wa Tanzania? Mwandishi ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kwenye microphone ni VOLDER bin Baijuka. Kuanzia miaka ya 1920 mpaka mwaka 1940, wanamuziki na wapenzi wa muziki walifuatilia sana muziki kutoka Cuba kupitia sahani za santuri za wakati huo. Kulikuwa na vikundi kama vile Trio Matamoros and Sexteto Habanero ambao walitoa santuri zikiwa na namba zinazoanzia GV1 na GV2 na kuendelea, na kupata upenzi mkubwa sana katika sehemu kubwa ya Afrika. Ni vikundi hivi hivi ambavyo viliingiza mitindo kama vile rumba, bolelo, chacha na kadhalika, na muziki huu kuwa ndiyo mbegu ya muziki wa dansi wa Afrika mpaka leo. Kwa kweli bendi za muziki wa dansi zingepata mengi ya kimapinduzi kama zingeweza kusikilizwa na muziki wanaopiga kiini chake hasa ni nini. Basi Morogoro ni moja ya miji iliyokuwa maarufu sana kwa burudani katika miaka ya 50, 60 na 70. Watu mbalimbali walitoka jijini Dar es Salaam na kwingineko wakienda mjini Morogoro kila mwisho wa wiki kwenda kufuata burudani mbalimbali. Hali yake ya hewa mji wa Morogoro, pamoja na kuwepo kwa bendi mbili maarufu zilizokuwa na uwezo mkubwa sana, ziliwafanya wafanyakazi mbalimbali wa serikali watake kupangwa Morogoro kiwe ni kituo chao cha kazi. Kati ya hizo bendi mbili ilikuwepo Cuban Marimba. Bendi hii ilikuwa ni ndoto ya mwanamuziki Salum Abdallah Yazidu maarufu kama Sai, ikiwa ni ufupisho wa majina yake matatu ya mwisho. Salum Abdallah Yazidu alizaliwa Mei 5 mwaka 1928. Baba yake alikuwa ni Mwarabu na mama yake mwenyeji wa Morogoro. Alisoma mpaka darasa la 6 pale Msamvu na akachaguliwa kuendelea na shule ya Dar es Salaam, maana wakati yule ililazimika kuja Dar es Salaam ili kuendelea na masomo baada ya hapo. Pamoja na kufaulu huko, baba yake aliamua bakia nyumbani kumsaidia katika shughuli zake za kibiashara. Katika kipindi hiki cha kuwa nyumbani, Salum alianza kuonyesha kupenda kwake muziki. Alifurahia sana santuri kutoka Cuba ambazo zilikuwa ni maarufu sana kwa kuitwa kwa namba zake GV1, GV2, 3 na kadhalika. Pamoja na baba yake kutopenda aina ya muziki aliyokuwa na upenda mwanawe, aliona ni heri sana anunulie gramophone ya kuweza kupiga hizo santuri. Haukupita muda mrefu, Salum alitoroka kwao ili aende Cuba kujifunza muziki. Alisafiri hadi Mombasa ili apande meli kwenda Cuba. Ilikuwa ni mwaka 1945 hiyo. Wakati huo Salum alikuwa na umri mdogo tu wa miaka 17, ambapo bado kulikuwa na vuguvugu la vita vya pili vya dunia. Kwa bahati mbaya safari yake iliishia Mombasa tu, baada ya kuibiwa fedha zake na kulazimika kuanza kazi ya kuchoma mishkaki katika jiji hilo, ambako alianza kupata shida. Lakini kwa kuwa baba yake alikuwa ni Mwarabu, ushirika wa Waarabu wa Mombasa walimtaarifu mzee huyo kuhusu alipo mwanawe na alimfuata na kumrudisha Morogoro. Baba yake alifanikiwa kumrudisha Morogoro, akamfungulia biashara ya mgahawa ili atulie. Lakini wakati huo Salum alikuwa kashapata mzuka wa muziki na akawa ameanza kuhudhuria madansi na kupendezwa sana na vifaa vya Dar es Salaam Jazz Band. Wakati huo yeye na wenzake walikuwa wameanzisha kikundi ambacho kilikuwa na vyombo vya kuchonga na ngoma za kiasili, alafu akalipatia jina kundi hilo na kuita La Paloma, likiwa ni jina ambalo limetokana na wimbo mmoja katika santuri za GV kutoka Cuba alizozipenda sana. Nyimbo hii ni nzuri sana kiasi cha kwamba mpaka leo bado inapigwa duniani kote na hata kurekodiwa upya na wanamuziki mbalimbali akiwemo Elvis Presley. La Paloma ilikuwa na viongozi kama vile Juma Saidi aliyekuwa rais, Abubakar Hussein alikuwa ni mweka hazina, Ramadhani Salum alikuwa ni katibu mkuu, Ali Waziri alikuwa ni naibu katibu mkuu na Salum Abdallah alikuwa ni kiongozi wa bendi. Katika kuiona Dar es Salaam Jazz Band, hamu ya kuwa na vyombo kama vya Dar Jazz ilikuwa ni kubwa sana kiasi cha Salum kuuza kwa siri nyumba mojawapo ya baba yake na kununua vyombo kama vya Dar es Salaam Jazz Band. Na mara baada ya kuwa na vyombo hivyo mwaka 1948, La Paloma ikawa bendi rasmi kabisa. Viongozi wake walikuwa ni Salum Abdallah, Abubakar Hussein na Juma Ndehele. Wanamuziki walikuwa ni Kibwana Saif, Juma Kilaza, Ligongo, Mgembe, Juma Kondo, Nzige na Daulinge. Kundi hili mwaka 1952 likabadili jina na kujiita Cuban Marimba Jazz Band, jina ambalo lilikuja na neema ya kuwapa umaarufu mkubwa sana kiasi cha kuwa mwaka huo huo kampuni ya Sauti ya Mzuri Records walikuja mpaka Morogoro kurekodi nyimbo za bendi hii na kuwa gumzo kuu la miaka hiyo, kiasi mji wa Morogoro ukawa ni kipenzi cha Watanzania kwa sababu ya uwepo wa bendi hiyo. Salum Abdallah Yazidu hakuishi kuona mafanikio yote ya bendi aliyoiasisi, kwani alifariki katika ajali ya gari iliyosababishwa na kuzimika ghafla kwa taa za gari akiwa katika mwendo wa kasi, na gari lake likatoka nje ya barabara na kumtupa nje ya gari, akapasuka kibofu na kufariki siku hiyo hiyo. Ilikuwa ni Novemba 19 mwaka 1965. Bendi ikaendelea na umaarufu mkubwa sana hadi kwenye miaka ya 70. Kati ya nyimbo maarufu za Cuban Marimba ambazo zimedumu kwenye kumbukumbu ni Shemeji, Shemeji wa Zimataa, Wangu Ngaiye na wimbo wa Ee Mola Wangu, ambao Salum Abdallah awali aliutunga kwa mashairi marefu sana, lakini akachukua beti chache kutengeneza muziki akilalamika kuwa kuna walimwengu wanamtakia mabaya, lakini siku ya kufa atawashtakia maiti wenzake kuhusu ubaya huo. Wimbo huu ulikuja kuonekana baadaye kama ulikuwa ukitabiri aina ya kifo chake. Msiba wa Salum Abdallah Yazidu uliacha huzuni nzito sana Morogoro yote na Tanzania nzima kwa ujumla, huku nyimbo zake zikiendelea kuliweka hai jina lake mpaka leo. Ee Mola, mlaze pema nguli wetu Sai. Mwandishi ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Anas Hamad VOLDER bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.